Tunaweza kusema ulioutengeneza wachezaji wako hawakuweza kuutimiza.
Tumekwenda katika kiasi fulani wameweza kutimiza kwa sababu tuliweza kupata nafasi nyingi tulitengeneza. Kwa hiyo mpango ulikwenda sawa sawa, lakini utulivu ulikosekana. Zile nafasi tulizotengeneza hatukuweza kuutilize. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba mpango ulikwenda lakini umegoma kutokana na nini? Hatukuwa watulivu katika lango la upinzani.
Ni kocha Juma Mwambusi moja kwa moja akizungumza hapo mara baada ya kutoshana nguvu dhidi ya kikosi cha Azam FC wao Kabikate matajiri wa Chamanzi ambao hali yao mpaka dakika hii bado si nzuri sana katika kuweza kuokota alama tatu katika michezo miwili ambayo wameweza kucheza kikosi cha Azam. Na msimamo namna ambavyo ulivyo, mzee wa chini ya kapeti, wa kapeti mpaka dakika hii ni kwamba hali si nzuri sana.
Ndio, kwa nani? Kwa Azam au?
Azam yani ni dalili ambazo kwamba msimu wao hautaki ubingwa kulingana na gepo namna ambavyo lilivyo.
Hautaki au mazingira ndo
Mazingira ya wapi shekhe?
mazingira sio kwamba ndo yanawanyima huo ubingwa
Mazingira yapi? Timu bora, si ndio? Wachezaji wako bora.
na AK yao ni
Na Azam. Mimi Azam naona kama wamejipaka utomvu wananata hapo hapo hawatoki.
Acha bwana.
Kwa kweli wanavyokwenda wamejipaka utomvu.
Wananata hapo hapo.
Ananata hapo hapo.
Na watoki lini?
Hawaendi kokote mbele.
Acha bwana bwana.
Yaani wanapiga sipu wako pale pale.
Bwana
Wamejipaka utomvu wale.
Zaka, unasikia Zaka huko?
Serious, kwa
Kwani wewe Zaka unasemaje?
sababu mwenendo wa Azam.
Hivi utomvu unaujua?
Sio nasema.
Niulize
Azam wamejipaka utomvu hapo.
kwa nini fenesi linaliwa mpaka mafuta?
Kwa kujipaka mafuta ili usinase.
Mafuta kwa sababu ya utomvu. Sasa Azam wamejipaka utomvu.
Utomvu mimi nilianza kujua kwenye ile michongoma ile. Ile ambayo ukiuvunja. Alafu utomvu sisi tulikuwa tunautumia ule
Ipo ile kutengenezea mipira ile.
Mipira.
Mipira ya.
Sasa Azam wamejipaka utomvu.
kwenye kubandika pia madaftari zamani.
Wamejipaka utomvu kwa sababu nguvu na ubora wa timu yao na aina ya matokeo wanayopata sasa na vile pale katikati walivyochangamka, unagundua hawana safari yoyote.
Kwa Azam
Wana slip, wanapiga slip. Sasa hiyo gari inayopiga slip haitoki.
iko pale pale.
Iko pale pale.
Inazidi kuchimba chini.
Ndio kujipaka utomvu.
Yaani inazidi kuchimba chini.
Anazidi kuchimba chini. Azam wanachimba chini, hawaendi mbele.
Mpo umemaliza, huna cha kusema.
Mimi nilishasema wiki iliyopita.
Sema.
Kwamba akasema
Uliponiuliza timu unaiona wapi, nikasema hapo ilipo namba.
Anasema naiona pale ilipo. Ndio naiona.
Ila Azam.
Azam wamejipaka utomvu, nakwambia.
bana, kwa Abdul Karimu Wangoki.
Amoki. Yuko pale pale.
Kanasa.
Pale pale.
Sasa yaani wewe subiri bwana.
Serious, kwa sababu kuna kitu gani labda pengine tunachokiona kwa Azam tofauti na hiki tunachokiona misimu yote?
Sasa shida ni nini? Azam wananasa kwenye utomvu.
Wajikaushe waanze upya. Wajikaushe waanze upya.
Nyumba ya michezo. Ila
Unajua baiskeli ya kunoa visu unaijua.
Serious, mimi nakwambia.
haitokagi kwa
Si yani wewe unainyonga afu kelele
Kelele nyingi kwa wewe. Sasa hii utomvu, bora hiyo unaweza kainyonga ukateremka.
Lakini kwa game ya jana pamoja na yote, timu ya wale Coastal Union wamecheza mpira mzuri sana, wapo shindani, walikuwa na vitu vingi vya kiufundi, spidi, wanapiga, yani walikwenda kuwa juu ya Azam hasa kwenye hafu ya kwanza.
Sasa utomvu unaenda wapi? Coast. Mzuri.
Ndio maana muhimu, yes.
Na kwenye matukio muhimu sana kama uliangalia
Ndio maana mwalimu anasema hafu ya kwanza ilikuwa ya kwao, wangeweza kumaliza game hata kwa ushindi wa kuongoza bao labda 2 mpaka 3, ili hali Azam anavyorudi kuchukua game katika hafu ya pili, maana naye alishambulia. Naona kama kwa kuna nguzo, kuna kumfikia goalkeeper hapa na pale, kungemkuta wale Coastal Union wana goli za kutosha, lakini yani ile approaching ya game kuanzia sekunde ya kwanza wanaparua mpira pale, wameshafika golini, wameattempt jaribio la kwanza. Yani ni timu ambayo iliandaliwa vizuri sana kukabiliana na Azam kwa siku ya jana ya.
Azam. Na mimi nikiangalia Azam imekuwa kama bendera, lazima ipae ikae kwenye mlingoti ndio ipepee. Nguvu yao kubwa sana ni Franks peke yake.
Hawa kina Nado hao.
Nado, Jibril Sira, ukiwabana wale sasa kutoa mlingoti bendera utaweka wapi?
Hamna kitu.
Ndio shida. Sasa attacking variations kwa maana mtindo wao kushambulia, bendera haina kwa kukaa.
Kwa hiyo ukitoa mlingoti bendera inakuwa kitambaa.
Inakuwa kitambaa. Ndicho ninachokiona, lazima ushambulie kupitia pembeni. Sasa width attack ambayo kwao ndio base yao, unapokuwa umewabana Azam, hawana cha kufanya tofauti.
No.
Watu kama kina Faisal kwenye midfield, Juu wanapocheza hawapati huduma nyingine yeyote. Sasa timu yoyote ikicheza na Azam ikibana width attack, mashambulizi yao ya pembeni wanatumia muda mwingi sana, wanasafa. Niweza kuona magoli mengine yanapigwa rocket range goals, kwa maana yanapigwa na walinzi, kwa sababu wao ubunifu unapo contain kwenye viungo wao wa pembeni kushambulia, hawana means nyingine ya kushambulia. Hapa ndiko ambako nimeanza kupata shaka na coach Rachid Taoussi kwenye kuitengeneza timu yake kwenye attacking phase, kwenda na mitindo mingi ya kushambulia.
Okay.
Hiyo ndio eneo pekee ambao unaona Azam wanajichelewesha.
Sasa nini wanatakiwa wafanye?
Mabadiliko, kwa sababu lazima watafute mitindo mingine ya kushambulia. Timu nyingi zimebadilika, zinabana sana nafasi, zinaficha sana uso wa goli. Sasa kadiri timu inavyoficha uso wa goli, lazima muwe mna mbinu nyingi za kutafuta uso wa goli. Sasa timu zinaficha uso wa goli, nyinyi mnataka kutekenya peke yake, watu hawacheki. Lazima mbadilishe mifumo ya mashambulizi. Hilo ndio eneo ambalo unaona Azam wameshindwa kujaribu kutengeneza mfumo mwingine wa kushambulia. Sababu wakati mwingine kama unataka kuwatafuta washambuliaji wako mpaka watafute kwa kupitia pembeni, pembeni hakuna njia. Maana yake uwe na wachezaji wazuri ambao wanaweza kupita ndani, wanapiga forward pass vizuri, wanaweza kupiga pinpoint passes, wanaweza kutafuta mazingira mengine passing through basic lanes, wanavunja zile basic lanes kwa kupasia ndani. Sasa nyinyi hamna watu wanaofanya hivyo, si ndio? Bendera bila mlingoti kwa kitambaa tena.
Yeah.
Azam wameshacheza michezo 20, wana alama 43. Juu yake Simba 19 michezo wana alama 50.
Angalia 19.
Mechi moja mkononi. Lakini ukiangalia kwa nafasi ya kwanza ambayo Yanga yupo, ana michezo 20 alama 52. Maana yake huyu 43 ule 52.
Unaona utofauti wa alama
Alama ngapi?
53.
Kwa 43
53
Yes.
kwa 52.
9.
9.
9.
Unaona
Na hata hivyo ukiangalia umeishia hapo kwenye takwimu, kuna flow fulani inaonyesha kwamba kuna kitu kimepungua sana kwenye Azam. Ndio maana hata wanapofungwa na Pamba goli moja, ina maana goli moja wanashindwa kulisawazisha.
kusawazisha
Hata scoring ability yao imeshuka chini.
imeshuka siku za hivi karibuni.
Yes, na ndio maana baada ya pale nafikiri walikuja wakashinda bao 2-0 hapa.
Mashujaa.
Yes, rate yao sio nzuri.
Chonzo
Yaani kuna takwimu nyingi ambazo zinatosha kusema kuna mporomoko wa performance kwenye timu kwa sasa hivi.
kwenye ile statistical performance ya kwao.
Yeah.
Shida ni nini? Quality ya wachezaji ama
Hapana, kwenye quality ya wachezaji tunadhani players wengi waliopo pale ni superb in terms of talent, lakini pia hata wale local based player waliokwenda pale ni wenye vipaji vya juu, sio kila mmoja.
Au tubadilishe kocha.
Inaweza ikawa isiwe quality ya wachezaji, ikawa ni performance metrics. Unajua watu wana mchezaji bora lakini haperform kwa vile ambavyo ulikuwa unategemea.
yani
Kwa mfano nimekwambia Azam tabia yao kubwa ni mashambulizi ya kupitia pembeni, sio? Viungo wao wa pembeni wanapenda sana kucheza kwenye nafasi. Mnapowanyima nafasi, huwezi kupata ubora wao na kasi yao. Haina maana huyu mtu kapungua quality, ila namna ya kuperform anashindwa kupata mazingira ya kuperform.
Kwa inabidi kocha abadili mbinu.
Mbinu. Sasa kubadili mbinu coach ni namna ya kuwa na wachezaji ambao universality, wanaweza wakafanya kazi kama msumeno, chwe chini chwe juu. Sasa kama panga upande mmoja. Sasa wachezaji wa Azam sio msumeno. Yaani unaenda unarudi chainsaw. Sasa wachezaji wao sio chainsaw kwa sababu kwa mtindo huu wa kucheza flanks wako wanataka nafasi, wacheze kwenye advanced area.
Sawa.
Uzipate. Nafikiri
Azam FC wachezaji wao sio Chenso. Tunakwenda kwa Young Africans, wana mechi yao dhidi ya kikosi cha Mashujaa. Wanaondoka lini Dar es Salaam? Ali Shabani Kamwe huyu hapa.
Safari nzima kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Kigoma ni siku ya Ijumaa, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na tutaondoka hapa Dar es Salaam kuanzia saa 4, majira ya saa 4 asubuhi ndio tutaondoka hapa Dar es Salaam kuelekea Kigoma kwa ajili ya kwenda kupambana na Mashujaa. Kama kuna mkoa mpaka sasa hivi tupo kwenye mbio za ubingwa, wamevuja sana jasho hapa. Dhamira za watu Young Africans ikose ubingwa zilishakuwa wazi mapema, ila kwa sababu vijana hawa wamepambana na wanafanyiwa kila hila, lakini sasa vijana wapambana wazidi kupush. Ndio maana sasa hizi watesi wetu wameona wasijifiche tena, waje public. Yaani sasa hivi Yanga inapambana na watu ambao huwezi hata kudhania, na wao wanachukia Yanga isipate matokeo mazuri. Kwa hiyo siri ya kutoa hapo ni umoja wa Yanga, umoja wa wanachama na mashabiki. Niwaombe sana, tukiwa wamoja, tukashikamana, tukaipenda timu yetu, hakuna ambaye atatuzuia. Hilo nina mashaka nalo kabisa, hakuna ambalo atatuzuia sisi msimu huu.
Young Africans wakiwa wamoja, hakuna mtu ambaye atakayewazuia kwenye safari yao ya kutetea ubingwa msimu huu. Ni Ali Shabani Kamwe moja kwa moja akizungumza hayo. Kesho saa 4 wananchi Young Africans wanakwea mwewe kuelekea Kigoma.
wanaianza safari.
Yes,
Niliwaona jana kule.
Kule ambako Aziz Ki alikuwa anasimikwa